Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema serikali inadhamiria kuanzisha kanzi data ya kutambua makundi ya damu kwa Watanzania wote ili kusaidia kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa damu salama kwa watu wenye makundi adimu ya damu. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Mpango wa Taifa wa Damu Salama kwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kwamba inayo kanzi data ya watu takriban 350 ambao wapo kwenye kundi O negative baada ya kuwatambua kama kundi adimu la damu. Waziri Ummy ametoa kauli hiyo leo Aprili 11 mwaka 2023 jijini Dar es Salaam wakati alipofanya ziara katika ofisi ya Mpango wa Taifa wa Damu Salama ili kukagua na kuangalia hali ya upatikanaji wa damu hapa nchini. Waziri Ummy amepongeza hatua ya watu takriban 20,032 ambao walijitokeza kuchangia damu katika kipindi cha wiki moja ya matendo ya huruma kwa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kampeni ya kitaifa ya robo mwaka ya tatu na sikukuu ya Pasaka. Vilevile ameipongeza timu ya Yanga kwa kufanikisha ukusanyaji wa damu takriban chupa 544 kwa siku moja. Katika hatua nyingine, Waziri Ummy amekemea tabia ya baadhi ya watumishi katika sekta ya afya kuwauzia damu wananchi. Kwa upande wake, meneja wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Dr. Abdu Juma amemweleza Waziri Ummy baadhi ya changamoto zinazokabili Mpango wa Taifa wa Damu Salama, ikiwemo ile ya ukosefu wa magari ya kukusanyia damu pamoja na vichomea taka. Hii ni Tupo Media, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Hadi wakati mwingine.